Hello guys, habari zenu, habari ya usiku na habari ya asubuhi kwenyu kama ni asubuhi, na habari ya mchana kama kwenyu ni mchana. Ni mimi mwenyu tu MK wa Norway ama wa Dubai. Wow. Yes. So mnajua Kabro asipoenda kwa street apate content, hatutapata nini kitu ya kuanalyze. Kabro, I congratulate you always. I congratulate you and Mungu aendelee kukupea nguvu na aendelee kukulinda kwa ajili yetu. Wacheni niwaambiage ukweli, unajua wakati mwingine fadhali tunasema ukweli. Imagine Kabro, kama kuna content hizo, tutatoa wapi content sisi? Naona hata wanyu nyinyi mnaniandikia huko kwa mitandao, huko kwa comment, tafuta comment nini content yako. Ndio hii natafuta na ndio naombea Kabro, ishi miaka nyingi, live long. Live long. Live long Kabro. Yeah, by the way, yes. Senior David ameenda sasa tena kwa street na ameenda amepop in na tena inaonekana sasa ni kama another problem loading. Eh? Yani ameenda amepatana na yule baba kama yule mlivyomuona na yule mwanamke. Yani imagine, mbona dunia inakuwaga hivyo unfair? Yani ukipata mwanaume mzuri utapata bibi kipengele. Ukipata nini bibi mzuri utapatana na bwana kipengele. Mbona dunia inakuwaga hivyo? Nimejiuliza sana kwa sababu yule ni baba, yani anaonekana amempenda bibi yake, yani ile 100%. Yani hakujibakisia, hakumpenda 50-50, amempenda yani 100%. And now you see what happened. Bibi yake, yani umekaa na bibi yako kutoka akiwa yani kairetu, yani meaning akiwa yani muyang, ama vile mlipatana mkiwa ma.com, mumepatana nyinyi wote mkiwa ma.com, mumelea mpaka watoto wameenda university, mumetafuta mali pamoja, mumejenga, alafu inafika mahali unaenda unaanza sasa kutamani nini? Kutamani toshushuto huko nje. Eh? Hey jamani, si Mungu anipee mzee kama yule jamani, mzee yani mtulivu. Eh? Yani tutapendana maishani yetu, yani tutapendana yani kabisa kabisa. Bila kuchiti mitu kama hizo. Yani Mungu si Mungu yani mbona watu kama hawa wazuri wanapitiaga mambo mengi hivyo. But anyway, what I want to say is like Senior David bado kuna mashida nyingi bado hajamalizana nazo. Yani ziko nyingi, ziko nyingi kama siafu. Siafu zenye zinafuatanaga hivi. Yani hata ukijaribu kusitenganisha zinaendaga hivi tena zinarudi pamoja. Zinaendaga hivi zinarudi pamoja. Eh? Now, ukiangalia sasa kama nani huko kwa nani huyo mama huyo sasa. Yani mama amewekwa vizuri, mali imepelekwa kwao, amelipiwa sijui mang'ombe, amelipiwa mapesa. Eh? Alafu na yeye ametafuta kipengele mwingine, amemweka, alafu sijui ni ujinga mtu anakuwaga naye ama ni nini. Yaani yule mama hata yeye mwenyewe hajajiandikia mali, ameuza shamba ya bwana yake, ameuza nyumba za bwanake, yani ameuza mali za bwanake, properties. And you can see hii ni kama ujinga mtu anakuwaga amekorogewa, kwa sababu yani haitakufaidi wewe. Na mwenye labda wameuza mali alafu akamwandikisha, labda naye yule ako na mwingine anakula na mwingine. You see? Labda huyu naye ako na mipango ingine, labda auze kila kitu ampe yeye, amemwandikisha mpaka majina, wameforge everything, and then what happened? Maybe hata anaweza muua huyu huyu mwanamke, kwa sababu wacha nikwambie, cha ubwelele lazima kitafika mwisho. I beg and I tell you, you know. So labda naye angefika mahali amuue nani? Amuue huyu nani mwanamke ndiye aweze kukula na wanawake ambaye anapenda, kwa sababu huyu ni mwanamke, anaonekana mwanamke mjinga. Yani unaachia, yani unamaliza kila kitu ya bwanako. Naye Mungu ni nani? Yani mipango mibaya lazima inafeli. Mipango mibaya ikipangiwa kwa giza lazima itawekwa kwa mwangaza na itafeli. Kwa sababu sasa huyu mwanaume labda mahali alikuwa amebakisha, labda wakishafanya hicho kila kitu, either Yule nani, yule kaka yule amuue huyu dada ndiye aweze kurithi mali, manake ameandikishwa jina lake. Ama ingefika mahali wafike mahali wamuue huyu baba ndio waweze kukaa pamoja. Unaona? Naye shetani nini? Shetani anakuwaga muongo sana. Wakati shetani anakuja na kudanganya na kudanganya na kudanganya, na ile wakati umeingia katika ile matatizo, na yeye anatorokaga mbio. Saizi shetani hayuko. Imagine shetani alipokaa na hao watu wawili, hao huyu nani, huyu mama na yule kaka ambaye ule Kegoo, sijui ameitwa Kegoo, aliwadanganya tukifanya hivi kutaenda hivi na kutaenda hivi. Na shetani alikuwa pamoja nao, anaambiwa fanya hivyo, fanya hivyo. Shetani anawaambia yeah, that is how it is. Yeah, fanya hivyo nitawasaidia. Saizi wamepatikana. Shetani hayuko, shetani ameshatimua mbio. Amekuacha sasa ukiwa peke yako, ukiwa ni kama mtu tu, yani hana hata akili kabisa. Imagine. Imagine umeachwa hapo hivyo ukiwa kama mtu hana akili kabisa. Hebu imagine kama mtu angetulia, mtu kama yule angetulia na bwana yake. Bwana yake ndio ameenda kuseeka. Huyo naye ni bibi, hata kama tu anakaa tu amejiweka vizuri juu ako na mali, but you see now saizi hata watoto wakisikia hiyo na wako nini, ni watoto wakubwa wasikie mama yao ako na mtu mwingine mpaka mali zao zimeuzwa. Sasa saizi ni watoto pia watapatwa na depression. Si baba tu pekee, huyo baba hata anaweza akakufa kwa sababu umesikia mpaka ako na ugonjwa wa sukari, mpaka upande wake wa siri haufanyagi kazi, uliisha. Nenda ikawa ndio labda bibi alienda kucheat, lakini alienda kucheat, akaenda kucheat na kichwa na akili zake zikapotoshwa mpaka akauza mali. Hiyo naye ni aibu sana. Kwa sababu sasa kama basi alienda nini labda kutafuta Kegoo ndio aweze kugongwa mizigo, Maybe that one we can say maybe is okay. We can say maybe that is okay, maybe kwa sababu kuna watu hawezi wakatulia. Na unaona bwana amesema ameenda kila mahali, ameenda kupata usaidizi ndio nini, lakini ni ugonjwa wa sukari by the way, that is how it is. And sasa angeenda tu basi acheat tu, lakini asiuze mali zao. Maanake huyu ni mwanamke mjinga, ameuza mali, unaandikisha mwanaume mwingine na uko na watoto. Yaani uko na watoto mpaka wakubwa. Umejisahau, umesahau watoto wako, kichwa yako mpaka imeharibika. Uko na ule mwanaume naye anaweza kukumaliza we mwenyewe, ama na yeye aende akakule na mwenye anapenda, na we ubaki hapo bila kitu, na pia mali mpaka watoto wako hawana chochote. Saa zingine yani it is very sad, kama vile nimeangalia hiyo story, yani mpaka nimesema wow, I wish atapata usaidizi ambayo anayohitaji. I wish mali zake zote zitarudi. Tuliona za Baba Kafue kuna vile kulienda kukaenda hivi. Na hata leo hivi Baba Kafue ndio huyo akaenda mpaka akakuwa gaidi. Ndio huyo yani akachanganyikiwa na mali zake zilienda hivyo. Tujuage kama zilirudi by the way, cause unajua wakati alienda akakuwa gaidi ni kama naye shetani naye anafurahiaga mahali kuna mambo kama hayo, akasahau kila kitu. So now we hope and we trust God. Huyu ni baba, anaonekana ni baba anajituma sana, anajituma yani kila mahali. Wako na nyumba Mombasa, wako na nyumba Nairobi, wanakondesha, bado wanaendelea kujenga. Yani manyumba ni nyingi. Yani they have, yani wako na mali, mali wako nazo. Lakini sasa bibi na yeye akashikwa na tamaa. Tamaa ni mbaya, tamaa ni kitu mbaya sana. Na ndio ninawaambiaga, usipokuwa na tamaa, Mungu kuna vile anashika, anakuangaliaga na macho nini ya huruma, anakusaidia yani mpaka nini mahali mwenyewe hata ulikuwa haujui ni wapi unaelekea, lakini Mungu anaingilia kati na anakusaidia. So tamaa, watu wakiondoa tamaa kwa maisha yao, yani waondoe tamaa kabisa kwa maisha yao, I'm telling you this world is gonna be good. Manake hiyo ni tamaa ilimshika ya ule mbaba aende akapewagwe nini wherever is it, and then na ule mwanaume naye akashikwa na tamaa na labda, and I'm very sure, very sure hata ule baba lazima ako na mtu mahali ambaye anakula naye mali ya huyu mzee, mali yani mali ambayo imetengenezwa na mwanaume mwingine, naye mwanaume mwingine anakula na yeye anaenda kukula na malaya wake. Imagine. Now look at your life. Devil is a liar. Now, You have put it in somewhere like you cannot understand yourself. Yani mwanamke saizi hivi hata mahali huko tena unapigiwa simu. Unapigiwa simu yani unadanganywa ni ndugu ya ule mtu wako Kego. Na tena unakubali kumumeet ukiwa peke yako. Kwani hii malaya ama hii ushetani ama hii tamaa inatukuaga aje? Kwa sababu umesikia mtu ati alikuwa tena majuu. Sasa unapigiwa na brother ya huyu tena unasema unaenda kumumeet. Kwani kunaendaga aje? How that work? Kwani ni mambo ya aina gani hii? Sasa ataenda akutane pale hivyo, yani mtu anatamaa kabisa. Alafu ile mambo imenishangaza zaidi, yani imenishangaza zaidi ni ile. Yani walikuwa wanauza hizo vitu zote, hizo vitu zote, yani unauza hii mali ya mzee, mali ya mzee, ndio muende kuweza kufanya nini, kuuza watoto. Auoni we mama hata ni kudanganywa, ulikuwa unadanganywa na ule mwanaume ambao mko naye? No, he was lying to you. And I can tell you for free, he was lying to you. Kwa sababu kama hizo mali zote, tuseme mumeuza nini hiyo shamba, maybe tuseme hata mumeuza hiyo nini inaitwa aje, mumeuza labda hizo manyumba, hizo ni mamilioni nyingi. Then hauoni huyu mwanaume anakudanganya ati muanze biashara ya kuuza watoto? Kwani kuanza biashara ya kuuza watoto mnaanza na capital? Unadanganywa lakini hauna akili mwanamke. Lakini wacha niseme hivi, wakati mwingine wakati nini unadanganywa hauwezi ukajua kama unadanganywa kwa sababu unakuwaga uko na ile nini, uko na ile ni kama umefunikiwa na hizo malafu haujui. Lakini kwangu mimi nikiangalia, yani kwa ile macho tu, naona huyu mwanamke alikuwa anadanganyiliwa kwa sababu kama ni hiyo biashara ya kuuza watoto, sidhani mtaanza na capital. Capital gani? Huyo ni mwanaume alikuwa anataka jifaidi mpaka anakwambia uza, uza, uza hii, uza hii. Labda hizo mamilioni zote amejiwekea. Kwa sababu hawezi akakwambia ati sijui muuze, muuze, muende mkaanze nini na biashara ya watoto. How is that? Sijui ni milioni 10. Ha? Alafu hizi biashara, wewe mpaka pia unasikia ni biashara mbaya. Yaani mume wako ana pesa kabisa. Mume wako amekujengea, muna everything. Surrounding hapo kunaonekana ni kuzuri, manyumba makubwa makubwa. Then uende ukaanza biashara ya kuuza watoto kwa sababu watoto wa wenyewe ndio hawana maana. Hapo hivyo yani uko yani akili yako imechukuliwa, mali yako imechukuliwa, yani hata ujielewi. Uende ukafanye biashara mbaya mbaya, uanze kukimbisha usiku na mchana, uanze kulala bila nini amani, uanze kukaaga tu kila wakati unaona kama unakutwa, uanze kukaaga kila wakati ni kama maisha yako ni kama maisha yako si maisha tena. Kwa sababu kwa hizo biashara, watu wote ambao wanafanya hizo biashara hawalalagi, by the way. Watu wote ambao wanafanyaga hizo biashara hakuna siku wanakuwaga na amani hata kidogo. Manake mtu huyo analala kidogo, ukifanya tu hivi unaota tu kidogo, unasikia tu ni kama umekutwa. Lakini ukikaa yani ukiwa yani kwa Yesu tu raha. Kwa Yesu tu raha. I'm telling you. Hakuna siku utakaa yani hata kidogo hivi usikie ni kama nini, usikie ni kama yani I mean like kama hauna chochote ambacho una hide, hakuna siku utakayoiogopa. Ukienda kulala kila wakati utakuwa ukilala kama katoi. Ukienda kuamka unaamka hata unafungua mlango yako bila kuangalia angalia kama kuna mtu ako kwa mlango amekugojea. Lakini ukiwa mwizi, ukiwa mragai, zote zile. Kama huyo dada saizi hana amani. Mambo yao lazima itakuwa nini? Itakuwa yani ya ule mwanamke itakuwa yani mambo saizi, si ji mambo. Kwa sababu sasa saizi mipango yake yote imefeli. Mungu naye asaidie hizi vitu zote ziweze kurejea, kurejea, kurejea. Kwa sababu hapa hivi mimi nikiangalia na macho zangu vizuri sana, and I'm telling you, ikiangalia tu vizuri na macho zangu hivi vizuri, huyu mwanamke angefinishiwa kumaro na ule mwanaume ambaye amembadilishia document na pesa zote akachukua. Angemfinishia kumaro. Ndio na yeye aende kule nini?
Akule mali na nani, akule hizo mali na nani, na yule mwanamke ambaye anapenda, ama aende akafanye biashara yake vile anataka. And what angeenda, yani I mean like angemfinishia kumaro ndio aweze kufanya nini, ndio asiwahi julikana kama document alichange, maanake hakuna mtu anaweza muuliza hizi nini ni yako, hii mali ni yako ama hii ni yako, juu ako na majina zimeandikwa majina yake, kila kitu imeandikwa yake, everything is on his name. Na ule mwanamke kama hayuko hatawahi kusema. Sasa mzee labda siku moja anaenda la, atakuwa siku moja anataka kwenda kuuza lile shamba lake, ama anataka labda nini kufanya nini, anapata kumbe ni watu wengine wako hapo ndani. Atafanya nini na vitu zishaenda, labda bibi amefinishwa kumaro. Bibi ndiye labda angemsaidia huyu, lakini sasa saizi Mungu ni mwema, so kila kitu kimekuja kwa mwangaza na mapema, kwa sababu huyu mwanamke kuna vile angejipata akiwa, yani huyu mwanaume angejipata akiwa matatani makubwa sana. Naye Mungu ni nani? Mzee ndiye ametoka nini Mombasa kwa one week, amekuja Nairobi, naye anakutana na Senior David. Ndio maana nilisema kama hii nini ya Senior David imekaa kwa muda mrefu, hii inaitwa nini hii nini ya kina Bravo kutoka Julius na Oscar pale February, kutoka February bana, February, March, na by the way ilianzia January pale hivyo, January, February, March, April, May, June, July, August. Sasa tuko September. We 9 month, imagine 9 good month. Eh? 9 good month, kesi ni hiyo moja. Hebu angalia nini watu wengi ambao wanateseka kule kwa street. A lot of people, they are still tesekaling. A lot of people are still suffering. A lot of people are still like, oh God, what am I going to do? Oh God, what am I going to do? What am I going to do? You know? And then maybe they are, everybody is like, nini, like labda kuna mtu kwa roho yake analia, anaomba akisema jamani, yani kwa roho yake. Unajua kuna watu saa zingine unaweza kuwa labda unaomba kimoyomoyo ama labda hata hauombi, lakini kuna vile hapo ndani kuna ile roho wa Mungu labda anakuombea, yani ndio uende upatane na mtu, yani msaidizi wako ndiye aweze kukutoa katika ile shida ambayo unaenda kupitia. Kwa sababu mzee kama huyu, hebu angalia, very innocent man, very innocent. Yani anafanya everything, everything to make this nini woman happy, na amempenda yani 100%. Naye mwanamke hata ungeenda tu uchiti kama mzee nini zake nini hasifanyi kazi na si kupenda kwake ni ugonjwa wa sukari, eh? Ungeenda tu uchiti, lakini usiuze mali zenyu. Juu saizi hata watoto wako wakisikia umeuza mali zao, wanaweza hata wao wakakuchukia, na hata si kuchukia tu, wanaweza wakashikwa na depression, labda hata watashindwa kusoma. Watashindwa hata kusoma. Kwa ajili gani? Kwa sababu ya haya mambo ambayo imenini hapo hivyo. We? So hii mambo ni mengi haya. Mambo ni mengi. Mambo kweli ni mengi kabisa. So hii mambo hata mtu hawezi akajua ni nini, yani kunaendaga aje ama kuna kuaga aje. So it is so painful. Whew, many things. So Senior David, swali langu ni kuna hizi mambo zote hazijaisha, na hii inaonekana naye ni kesi ingine, si ya mwezi mmoja, inaweza ikaendaenda, kwa sababu unaona sasa kutakuja labda naye hule nani yule baba ambaye alikuwa ameandikishwa hizi mali na yeye akuje, na labda na yeye alikuwa ameshika huyu mwanamke, na labda na yeye alikuwa ameshika huyu mwanamke na madawa, na sasa tena uwazane na mchawi mwingine. Mungu wangu we Jehova. Lakini naomba tu Mungu ule sasa hii usipatane ni watu ambao wanatumia uchawi. Lakini nikiangalia vizuri yule baba yule ambaye ameuziwa hizi mali na akabadilishiwa kila kitu, huyu lazima ameshikana na wachawi. Hauwezi ukabadilishiwa kila kitu hivyo bila nini kushika mwanamke hivi. Yaani mwanamke ameshikwa, mwanamke mzima umeshikwa akili, ukauza mpaka kila kitu, si bure. Labda yule mwanamke hata hajielewi kabisa. Hauwezi ukakuwa na watoto wengi hivyo, yani uko na watoto yani alafu unauza mali zenyu zote ndio muende mkaanze biashara chafu. Hapa si biashara ulikuwa unaenda kuuziwa, mlikuwa mnaenda kuanza. There is nothing like that. Eh? Anyway, watu wangu, wacha tuone hii.